28.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma Genesis chapter 28 verse 15 to 22. Inasema, "Remember, I will be with you and protect you wherever you go, and I will bring back to this land. I will not leave you until I have done all what I have promised you." Jacob make up and said, "The Lord is here. He is in this place, and I don't know it." He was afraid and said, What a lying place this is must be the house of God. It must be the gate that opens into heaven. Jacob got up early next morning, took the stone that was under his head, and set it up as memorial. Then he poured olive oil on it and dedicated it to God. He named the place Bethel. The town there was one known as Luz. Then Jacob made vow to the Lord, "If you will be with me and protect me and protect me on the journey I'm making, and give me food and cloth, and if I return safely to my father's home, then you will be my God. This memorial stone which I have set up will be the place where you are worshiping, and I will give you a tenth to everything you gave me." God bless the word.
Amen. Jambo kuu katika mstari wa 13. Wherever you go, I will watch over you. Then later, I will bring you back to this land. I won't leave you. I will do as I have promised. Habari hii ama somo hili ni jambo ambalo tuliguzia Jumapili iliyopita. Baadaye tukawa na nikawaambia kwamba nitakuwa nikizungumzia kwa ufupi ama siku ya leo. Bwana, hapa ni habari ambaye ama ni ahadi ambaye Mungu anaweka pamoja na mtumishi wake Yakobo. Tunamwona mwanzo kabisa kama vile nilivyosema, tunamwona Yakobo akiwa katika hali ya ndoto. Kuna unabii ambao unamkujia kwa ndoto. Unabii huu wa ndoto, Yakobo anaona hali imebadilika, si kama kawaida. Anaangalia, anaona ngazi, anapanda, anashuka. Hali inakuwa katika ndoto hiyo, naamini ya kwamba hakulala. Ndio sasa wakati ambapo anaamka, anakumbuka ya kwamba mahali ambapo nipo hapa si mahali pa kawaida. Ndio sasa katika mstari wa 15 Bwana Mungu anazungumza naye, anamtia moyo, anamzungumzia akimwambia, mahali ambapo utaenda nitakuangalia. Jamani, kuna wakati mwingine ambapo hali inaweza kupeleka mpaka hata kama umeokoka ujikute kana kwamba unakaa umechanganyikiwa. Kuna hali ambayo inaweza kupeleka wakati mwingine ujikute ya kwamba unaona vitu ambavyo si vya kawaida. Lakini napenda maandiko sana. Kila wakati, hata wakati wa leo nimekuwa nikihimiza kanisa nikisema, kama umeitwa na Mungu na Mungu amekuangalia, amekuwekelea mkono wake, mahali popote ambapo unaenda, Yote ambayo unapitia, hakuna sehemu hata kidogo Mungu atakuachilia. Yaani kila mahali unaenda, chochote ambacho unafanya, chochote ambacho unakiguza, Mungu anaandamana pamoja na wewe. Nasema wakati mwingine watu kuwa na shida na matatizo mpaka wanaanza kufikiria kwamba pengine Mungu anawawacha. Na ndio nasema kwamba hata ukiwa katika hali ngumu, hata ukiwa katika hali ambao wanadamu wanakuhurumia, wanaona kana kwamba wewe umeteseka sana, nataka nikwambia kwamba Mungu yeye hajakuacha. Wanadamu ndio wanaona kana kwamba wewe umewachwa uko matesoni, lakini Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo, Bwana anamzungumzia akimwambia ya kwamba mahali popote ambapo utakuwa, mimi sitakuacha, nitakuangalia. Jamani, watoto wa Mungu, kuna wakati ambapo pengine tunajisikia kwamba ama tunajiona kana kwamba Mungu hatuoni. Kuna wakati ambapo tunajifikiria kwamba pengine vitu ambavyo tunafanya Mungu haoni. Nataka kuambia mtu siku ya leo ya kwamba chochote ambacho unafanya, mahali popote ambapo unaenda, Bwana Mungu anakuangalia. Na ndio Yakobo, kwa sababu amesikia mambo hivi, naamini ya kwamba aliweza kumwamini Mungu. Jamani, watoto wa Mungu ndani ya nyumba ya Bwana, kama kuna mtu ambaye hajamwamini Mungu kwa sababu ya mateso aliyonayopitia, kwa sababu ya shida ambazo anazipitia, kwa sababu ya hali ambayo ako ndani, maana wakati mwingine hali inaweza kukufanya, wakati mwingine shida zinaweza kukufanya ya kwamba usimwache, usimwangalie Mungu. Nataka kurudisha imani yako, nataka kurudisha fikira zako, ya kwamba wakati ambapo unatoa fikira zako kwa Mungu, kumbuka jambo la kwanza ni kwamba Mungu anakuangalia, Mungu anatembea na wewe katika hali zote ambazo unakaa, sehemu ile ambayo unaishi, mahali ambapo unatembea, mahali ambapo unafanya kazi. Nasema kwamba Mungu anakuona. Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie Mungu anakuona. Kuna watu bado wanaomboleza. Ambia mtu Mungu anakuona. Aya. Tingiza mtu vizuri mwambie Mungu anakuona. Kama tingiziki piga yeye kofi moja. Mwambie Mungu anakuona. Sikia hii. Wakati ambapo Yakobo anajua kwamba kumbe Mungu ananiona, yeye aliweza kuendelea sana. Biblia inasema ya kwamba yeye aliweza kutafuta kajiwe akawekelea kichwa chake. Nataka niseme watoto wa Mungu ya kwamba kama unataka Mungu akuzungumzie, Mungu hawezi kuzungumza na wewe wakati ambapo uko ndani ya raha. Yaani umekaa ndani ya raha mpaka umemsahau Mungu. Mungu hawezi akazungumza. Nasema wakati wa shida Mungu anazungumza, wakati mgumu Jehova Mungu anazungumza. Tazungumza mtu ndani ya nyumba ya Bwana, mtu ambaye ameshushwa chini, mtu ambaye pengine hajakula chakula, pengine nyumba haujalipa, watoto hawajaenda shuleni, pengine umekaa na nguo moja mpaka watu wamekuzoea. Nazungumza, nasema ya kwamba hiyo ndio wakati Mungu anazungumza. Wakati Mungu anazungumza ni wakati umewekelea kichwa chako juu ya jiwe, pengine jiwe lako ni hiyo shida ulio nayo, lakini wakati wa leo nataka kutangaza habari njema ya kwamba Mungu anakuona. Na wakati Mungu anakuona, inasema ya kwamba Mungu anapoona mwanadamu anabadilisha maisha yake. Mungu anapokuona hautakaa jinsi ulivyo. Mungu anatembea pamoja na wewe. Ninatangazia mtu ndani ya nyumba ya Bwana, nasema Mungu anatembea na wewe. Nisaidie kuambia mtu wa kwamba Mungu anatembea na wewe. Mungu anatembea na wewe. Sikia hii, ambia mtu jirani yako, mwambie wachana na wanadamu, maana Mungu anatembea na wewe. Jamani, wakati unajifinyilia kwa mwanadamu, Mungu hawezi tembea na wewe, kwa sababu mwanadamu atakudanganya. Mwanadamu atakudanganya, atasema ninakuja, hawezi kuja. Lakini Mungu akitembea na wewe hawezi kateseka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu ni waongo. Nilikuwa nikifundisha mahali nikisema, msikie Msikie hii. Wamama tulieni kidogo. Mwanamke anaweza kuchat na wanaume watano inbox kwa Facebook na hawezi confuse message ya huyu iende kwa huyu. Mmesikia hiyo kweli? Anaweza. Hiyo wanaume msijali. Kuna mmoja alijaribu message ikakuja kwangu, mwanaume. Mwanaume ukijaribu tu pa wanawake wawili unachati nao, unakuta hii message imeenda kwa huyu. Lakini mwanamke hawezi. Anajua anajipanga.
Jamani, nasema mtu anaweza kudanganya ya kwamba niko hapa na hayuko hapo, lakini ukitembea na Jehova, yaani ukimwamini Mwenyezi Mungu na useme ya kwamba Baba, mimi niko hapa na naomba utembee na mimi, uachilie Bwana akuangalie mahali unatembea, Bwana atembee na wewe. Bwana hawezi akakuacha. Mungu anamwambia Yakobo, mimi nitakuangalia, mimi nitatembea na wewe na nitakuangalia. Biblia inasema hivi, wakati ambapo Yakobo alipata habari ya kwamba Mungu amezungumza na amesema ya kwamba yeye hataniwacha, ataniangalia. Yakobo akatoa ahadi mbele za Bwana, akamwambia Mungu, kama ni wewe unasema, nami ninakuambia hivi, kama utatembea pamoja na mimi kama vile unavyosema, unipeleke ni mahali ninaenda, unirudishe tena. Kile kitu nitafanya ni hii. Jambo la kwanza, nitaamini ya kwamba hapa ni mahali pako. We,
Kuna mikora zingine ndani ya nyumba ya Bwana. Hapa hakuna. Na kama huko wewe ndio unasema. Yaani hata kanisa lako hakuna hata siku moja umewahi kusema Kambi Muru ni kanisa nzuri. Kila wakati ni kulalamika tu. Ulakaruno kole waboye. Umesikia leo walitangaza aje? Eh? Walitaja nani? Leo walikuwa tu kwa shemasi. Tatoka kwa shemasi. Wala ambao hamkukua. Leo waliongea mamazengo.
hakuna hata siku moja umewahi ambia mtu nimekuwa nyumbani mwa Jehova na mimi nimebarikiwa, nimesema hapa mahali nyumbani mwa Bwana, kumbe Mungu wako na ni mahali Mungu anaishi. Ninatangaza habari njema ndani ya nyumba ya Bwana ya kwamba wakati ambapo utamwambia Jehova ya kwamba Baba, ukinitembeza unipeleke kule tena unirudishe, nitajua ya kwamba hapa mahali Jehova unaishi hapa. Oh, Bwana asifiwe. Ambia mtu Mungu anaishi hapa.
Mchawi gani huyu ambaye haongei? Eh? Anaroga ibada. Anafunga neno ati nisihubiri. Nitahubiri. Eh. Angalieni mtu ambaye hasemi amen.
Bwana asifiwe. Wow. Ambia mtu Mungu anaishi hapa. Ndio Yakobo anasema ya kwamba Bwana ukinipeleka na tena unirudishe. Hii inamaanisha kwamba Mungu amekusaidia tokea siku mwezi wa Januari. Bwana ametembea pamoja na wewe. Hii ni mwezi tunaenda tuelekea Disemba. Bwana ametembea na wewe. Inasema Mungu ako hapa. Jehova Mungu ako hapa.
Wacheni niwaambie kitu ambacho poleni sana chini, wacha niseme. Makanisa, hata wache makanisa. Treasurer ni huyu. Kila mwezi, wengine hata kila baada ya miezi mbili mtu anakufa. Mnajua hiyo? Nyinyi mnajua kweli? Si mnajua makanisa hapa Kibera? Watu wanakufa kila mwezi. Watu wanakufa kila baada ya miezi mbili.
Tunaambia Mungu kwamba Bwana wewe umetutembeza. Hii inamaanisha kwamba Mungu ako mahali hapa. Jamani, kama kuna mtu ambaye hajui ya kwamba Mungu ako hapa, tunasema siku ya leo ya kwamba leo wajue ya kwamba hata kama umelalia mawe, Mungu ako mahali hapa. Hata kama unateseka, hata kama wewe ni mdhaifu, nasema ya kwamba Mungu ako mahali hapa.
Yakobo akasema, na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya hiyo,
Ni mno kweli. Gari hayuko wa bado dakika 2. Na kwa sababu ya hiyo, chochote ambacho utanipea, chochote ambacho utanipea, nitatoa 10%. Hapo sasa ndio baraka zetu zinapotelea. Hapo sasa ndio watu wanaona pastor. Hapo ndio watu wanaanza kuona vile pastor alikuja kama amekonda. Saa hii sasa amenona kwa sababu ya fungu la kumi yangu. Watu wanaanza kuona pastor vile alikuwa hana chochote. Hata wanaambia wengine pastor alikuja tu hapa hakuwa na chochote, lakini saa hii mnaona sasa vile alivyo kwa sababu ya pesa zangu. Wacha niseme ya kwamba Yakobo akasema wakati utakuwa umenibariki nitatoa 10%. Hii inamaanisha kwamba Mungu umenibariki, Mungu umenitendea, Mungu umeniinua. Mtu ndani ya nyumba ya Jehova nataka amini ya kwamba Bwana anamtembeza, Bwana anamrudisha. Imani ya kwanza ujue Mungu yuko mahali hapa. Pengine kama uko na makanisa mbili tatu. By the way, kuna kwanga na malaya wengine wa kanisa. Pole kutumia hiyo jina, lakini ndio jina mzuri. Malaya wa kanisa. Yaani leo Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimekuja hapa, nitakuwa mshirika hapa. Hatu pa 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 pa. Unakaa unapima. Unapima hewa. Unapima, unapima. Unasema hapa sitatoboa. Sijui ni nini mnatoboanga. Unaenda tena. Unaona wacha nijaribu huko mahali ambapo kwa kanisa watu ni wachache. Unaenda unasema Bwana asifiwe. Tena. Huyu leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Hey, nimekuja hapa kuanzia leo. Mimi ni mshirika. Hey. Unazunguka unaona dalili si poa. Malaya wa kanisa. Hiyo sasa unakosa kujua madhabahu yako ni gani. Ndio tunasema kwamba Yakobo akaweka jiwe, akasema hapa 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 ndio mahali pako na wewe unaishi hapa. Dakika 2 zimeisha. Bado moja. Bado dakika moja. Nimalizie. Akamwambia hivi. Yaani, hiyo ni verse number 21. And bring me safely home again. You will be my God. The rock will be your house, and I will give back to you a tenth. Wewe utakuwa Mungu wangu. Jamani, watoto wa Mungu, tumepotelea kwa vitu vingi ambavyo havina maana. Tumepotelea kwa vitu ambavyo havitusaidii. Tunaangalia vitu ambavyo jamani vinaonekana na macho. Leo nimekuwa nikiambia mwingine kwamba kama kweli pesa, mali, umaarufu ungekuwa unaweza kufanya mtu aamue maisha yake, aseme kwa sababu mimi, jamani, mnajua, lakini kwa sababu ni Mungu. Ile kitu ninapenda viongozi wetu wa nchi ni kwamba hata ukiona wengine wakisema, leo hata niliuliza mtu, niliona mtu mwingine wa madevu hivi akibatiza baba, yeye ndiye atazika. Wakaniambia wewe baba ako na kanisa lake. So wewe ukirandaranda ujue, wewe ndio hovyo. Watu wengine wanajua nyumbani vizuri. Napendanga mtu ambaye ingawa wengine huchukua makosa, lakini mimi hufurahia. Mtu anasema mimi ni PhD. PhD. And by the way ukimuuliza, utauliza kana aseme babu yangu. Babu ndiye alikuwa PhD. Baba. Ai, sasa mimi si wewe ni PhD damu. Sasa wale wanazunguka zunguka. Bwana asifiwe.
Sema Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu zako nikwambie neno moja.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Hallelujah. Hallelujah. Naweza inua miguu zako mbele za Bwana. Ripakarabushiki.
Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Ripa. Jesus. Jesus you are Lord. Jesus you are Lord.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Ripa. Ripakarabushiki. Jehovah Lord.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Baba, ninakushukuru. Umenisaidia Bwana kwa ibada hii. Wewe umekuwa mwema kwangu Bwana. Najua msalabani pako Jehova.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Ninakushukuru kwa neema hii kubwa ambayo umenineemisha Bwana majeshi. Nimeingia nyumbani mwako Bwana. Bwana, tumenena neno lako Jehova.
Omba,
Baba, nakushukuru wewe ni Mwokozi. Umekuwa mwaminifu kwangu Bwana. Umekuwa tegemeo maisha Jehova. Baba, hawa ni watoto wako Bwana, ninawakamfunika na neema Jehova. Naomba neema ya Kristo Yesu Bwana iwatoshe leo hii.
baraka wale waomba,
Bwana mabwana, umetuinua neno lako Bwana kuhusu ahadi Bwana umeweka na hao.
wale
Nakuja mbele zako Jehova nikikuamini Jehova, nikikuinua Jehova. Wewe ni Mwokozi, wewe unastahili sifa, wewe unaabudiwa Jehova, wewe unainuliwa kila wakati, wewe unasifiwa kila siku Baba. Kwa siku ya leo Jehova Jireh, niko miguuni pako Bwana, navunjika miguuni pako Jehova, naelekea mbele zako Bwana wa majeshi, nikilitia jina la Jehova Mungu wa mbinguni, Baba utendaye makubwa, Bwana tenda ishara, Baba nitendee hata mimi Bwana, niinue Jehova Jireh, Bwana niguze Mfalme, Bwana nisaidie Bwana, Bwana nena na moyo wangu, Bwana nena na kanisa, Bwana nena na maisha yangu, Bwana nena pamoja nami, maana unaweza Bwana. Bwana, kuna ahadi zako Bwana ambazo uliweka Mfalme, hata uliwekana ya kwamba Bwana Baba umetenda ishara, Bwana tenda maajabu, Bwana onekana maishani mwao, onekania ndugu huyu Bwana, onekania dada huyu Jehova, mtembelee Bwana wa majeshi, muinue hatua nyingine Bwana, maana unaweza Jehova, maana unastahili Jehova, maana unaabudiwa Mfalme. Baba ninakupenda, Baba ninakuabudu, Baba ninakusifu, Baba ninakuinua. Wewe umekuwa Mungu wangu, wewe umekuwa tegemeo. Nimekuona Bwana wa majeshi ukinena nami Jehova, nimekuona Bwana wa mabwana ukiinua kazi yako Bwana. Siku ya leo Jehova, naelekea mbele zako Bwana, inavunjika miguuni pako ya kwamba Bwana utusaidie, unene nasi Jehova, unene na moyo wangu, unene na kanisa, uinue jamii Bwana, uinue Kambi Muru Jehova.
nimempata moyoni, moyoni mwangu,
Unastahili sifa, unaabudiwa Jehova, unainuliwa Bwana wa majeshi. Asante kwa neema hii, asante kwa miujiza mikubwa ambazo umetenda Bwana. Hata mimi nimekuona Bwana, hata mimi ninakuabudu, hata mimi ninakusifu, hata mimi ninakuinua, mimi ninakupa sifa zangu asubuhi ya siku ya leo Jehova, umekuwa mwaminifu kwangu.
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu.
Ripakarabushika ribakarabushiki. Asante Bwana wa majeshi, maana unaweza Bwana, maana unastahili Jehova, maana unaabudiwa Jehova, unainuliwa Bwana wa Mungu haujatimiza.
E Mwokozi.
Bwana anataka uweke ahadi hiyo na Mungu.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi.
Inua mikono zako mbele za Bwana.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe Mesia Bwana, hakuna wewe Jehova.
Nataka tuombe pamoja nawe. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke, lakini je, ahadi yako na Bwana ni gani?
Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa Yesu,
We glorify and worship your name.
Unamwamini Mungu vipi?
You are the King of glory.
unastahili kupewa sifa Bwana.
Unazungumzaje kwa jiwe ambalo umeliweka ambalo ni kanisa lako?
Asante kwa mahubiri ya leo Bwana, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako Bwana.
Asante Bwana, siku ya
Rupakala
Ni wewe tu Bwana, ni wewe Mesia Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
leo tunainua mikono kwako, tunasema wewe unaweza, wewe ni Bwana ulio hai.
Mahali tunatoka Bwana, mahali tunakosea Mfalme Bwana, samea Bwana,
Siku ya leo Mfalme, tukapambane na hali zetu, tukapambane na maisha
Bwana,
samea Yesu.
yetu. Mfalme,
Bwana
Ni wewe tu
tunapokosea
tunakuabudu.
Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe kimbilio letu Bwana,
wewe ukakuwe mfalme mfariji mwema, kwa sababu ya jina lako, uwepo
Kaila
ni wewe ngao letu Bwana.
wako Mfalme.
Jesus.
Bila wewe Yesu hatuwezi.
Ripakala
Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji katika maisha yetu Bwana, tunakuhitaji katika familia zetu Bwana.
jina lako Yahweh.
Ni wewe tu Bwana. Asante Bwana. Asante.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Kama mti kando ya mto, ndivyo ndivyo nilivyo. Mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda, Asante ni kwa ajili ya neema yako Mfalme wa
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, hakuna aliye kama wewe mfalme. Uliteswa msalabani ni kwa ajili ya maisha yetu, ukasema ya kwamba yote yamekwisha mfalme. Jehova, twanyenyekea miguuni pako mchana wa leo, tukikuomba ukaweze kutembea na maisha yetu Bwana, tembea na maisha kila mmoja Jehova, kwa ajili ya kibali cha maisha ya kila mmoja. Mungu wa majeshi, onekana kwa sababu ni Bwana. Kila mmoja namweka mikononi mwako. Mungu wa majeshi, kila mmoja namweka mikononi mwako kwa ajili ya mkono wako juu ya maisha yetu, kwa ajili ya mkono wako juu ya maisha yetu. Baba, twateka anga zote za mapepo, vita vyote ambayo inaweza kusimama na maisha yetu, kazi zote za mapepo, vita vyote vya laana ambayo inaweza kutufuata, tunaangamiza mchana wa leo katika jina la Yesu, ikaweze kushindwa. Anga zote za giza ondoa, mapepo ondoa, vita shetani ondoa, magonjwa ondoa, laana ondoa, mapepo ondoa, magonjwa ondoa. Yesu, tutawale kwa sababu ni Bwana. Asante ni kwa ajili ya mchungaji amenena na maisha yetu, acha kila mmoja ainuliwe, ili wa maisha kila mmoja kwa sababu ni Bwana. Mkutano mikononi mwako, watu wako mikononi mwako, wainue kwa sababu ni Bwana. Watembelee mchana wa leo wanapoanza siku wiki, ukaweze kuwa pamoja nao, watoto wao mikononi mwako, kizazi chote mikononi mwako. Mungu wa majeshi wako na watoto naweka mikononi mwako. Kuna wale wanafanya mitihani kuanzia siku ya kesho, na wabarikisha Mwokozi, na wainua Mwokozi, na wabarikisha Mwokozi. Ondoa kazi zote za giza, ondoa mapepo ya shetani, ondoa vita vya ibilisi, ondoa malaana zana zote za shetani. Yesu, tawabariki kwa sababu ni Bwana. Tunapoendelea na ibada, ukaweze kuwa pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo nimeomba na takuamini. Kila mmoja piga Yesu makofi.